Hivyo akafanya research. Please get me. Huyu hakuwa mwanafunzi, alikuwa ni daktari, alikuwa ni msomi, na ndio anasema amefanya research. Ukisoma kitabu chake anakuambia kwamba alitafuta tafuta, and that is research. Alifanya research na akabandika Zakayo proper. Sasa nisikize vile ambavyo nitamzungumzia Zakayo. Halafu Zakayo anaenda kufanya reformation mbele za Yesu Kristo. Nataka nikuulize kama unaweza kufanya kama Zakayo, well and good. Sasa soma Zakayo, msome katika Luka, Luka ngapi? Luka 19. Anza polepole, halafu nitaelezea kwa ufasaha, halafu mwisho wake tutachambua Waebrania 1 na 2 na 3 kidogo kidogo, halafu tufunge. Soma.
Luka 19 kuanzia 1, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Naye Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo.
Palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Tulia pale. Zakayo kwa Kiebrania, kwa Kigiriki maana yake ni nini? Pure, innocent. Zakayo. Tunaambiwa alikuwa mfupi, lakini kwa nini Yesu apite na Jeriko? Yesu anapita na Jeriko kwa sababu Yesu mwenyewe anaitwa Yahweh. Kama haujajua, Jesus is Yahweh. Yahweh maana yake ni kucreate kitu out of nothing. Jesus kwa Kizungu ni Jesus, kwa Kiswahili ni Yesu, kwa Kiebrania ni Yashua. Kwa hivyo kama haujaitwa Yesu lakini unaitwa Yashua, that is a common name in the Hebrew land. Kama vile ambavyo mnasema Paul na Saul. Saul ni Kiebrania, Paul ama Paulus ni Kiyunani. There's nothing spiritual. Wacha kuja hapa mbele na kudanganya watu kwamba kwa sababu ya kufuatana na Yesu Paulo alibadilishwa akaitwa Paula. Sauli alibadilishwa akaitwa Paulo. Unadanganya watu. That is the reality. Kwa hivyo huyu Mathayo anaandika, he is the most primitive disciple. Huyu ndiye alimchukua Yesu akamfungia pale Israeli. Lakini Luka alimexpose Yesu kwa sababu yeye alikuwa si Myahudi. Yeye alikuwa anafanya research proper. Kwa nini sasa Yesu anapita Yeriko? Kwanza nataka ukumbuke ni kumbukumbu wakati Yahwe alipoivamia Yeriko siku ile, watu walipozunguka, wana wa Israeli walipozunguka kwa imani mara 7 na ukuta ukaanguka. It was Yahwe mwenyewe ambaye alikuwa amezuru Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo anapopita na Yeriko, kuna kumbukumbu kubwa sana ya kwamba alikuwa anakumbuka wakati alipotoka mbinguni na akawapigania wana wa Israeli kama Michael anayesimama upande wa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting me? Yes. Kama unanipata hebu nionyeshe mkono. Asante sana, asante sana. Kumbukumbu ya Yeriko, mama yule malaya alikuwa anaitwa nani? Rahab. Rahab, the wonderful prostitute. Jamani, mbinguni kutakuwa na ajabu, malaya wanaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu Hawafai kabisa, lakini wanafanya revival and reformation, halafu wanapatikana mbinguni. Haleluya! Nataka nikwambie, usikate tamaa, usikate tamaa. Yesu amekuja kwa ajili yako. And it is wrong. Wakati wa revival wewe unakaa tu, wakati wa revival wewe unaenda against. Hapana, Mungu anataka ufanye revival. Kwa hiyo Yesu anapitia kwa sababu Jeriko ni sehemu ya history ya wana wa Mungu, ya wana wa Israeli. Licha ya kufanyiwa na Mungu hayo yote, Waisraeli walimkataa Yesu. Waisraeli walimkataa Yesu. Nacheka kwa sababu unaweza kuwa unatunza Sabato sana, lakini umemkataa Yesu. Kama wana wa Israeli wakatunza Sabato. Na Yesu ananishangaza kwa sababu siku tukikutana, natangaza hapa mbele zenu, siku nitakapokutana na Yesu Kristo nitamuuliza exactly ulikuja ukafundisha nini huko duniani? I don't understand you. Kwa sababu hawa Mafarisayo hata walimfundisha kwamba Yesu, umewaruhusu hawa watu wako waingie kwa mashamba siku ya Sabato wavune masuke. Swali ni Yesu na Mafarisayo, ni nani alikuwa anajua Sabato zaidi? Wana wa Israeli walikuwa wanaelewa Sabato maana yake ni nini? Walikuwa hawaelewi. Unaweza ukapata kitu na ukielewi. Yesu amekuja, hakuja kufundisha utakatifu, alikuja kufundisha imani juu ya Mungu wako aliyekuumba. Sabato najua, jua hili likishuka Sabato imeisha. But do I know Jesus Christ? Hilo ndio swali. Unamjua Yesu? Unaweza ukawa unarudisha zaka vizuri kabisa, but under what platform? Umekaa wapi ndio unatoa hiyo zaka? Maana nimeona wengi wanatoa kwa sababu hawaelewi, mwisho wake wanakuja wanaseize kutoa zaka kwa sababu alikuwa anatoa na haelewi. Unamwelewaje huyu Yesu wewe? Unamwelewaje? So Yesu alikuwa ameelezewa Israeli na vile alivyokuwa anasema yeye ni mwana wa Daudi. Waisraeli walikuwa wanaamini ya kwamba Masihi atakapokuja atawatoa mikononi mwa Warumi. They missed the mark. Jesus was not a political leader. Alikuwa amekuja kwa ufalme wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwona Yesu kila atakapozungumza yuko kinyume na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wanaangalia ya kwamba angekuja akawafukuza Warumi. Yesu yeye anasema the kingdom of God is here. Ufalme wa Mungu uko kati yenu. Ufalme wa Mungu uko kama mti wa mtini. Ufalme wa Mungu, wao wanasema ufalme huu unapatikana wapi? Huu ufalme huu unapatikana wapi? Yesu akawa haeleweki. Kwa hiyo Yesu akaelezewa na watu ya kwamba mfalme ambaye Masihi amekuja, na watu kama nyinyi wakina Zakayo, akiwapata atawaponda ponda. Kwa hivyo Zakayo anatafuta mahali apande, kwa sababu huyu Masihi ambaye amekuja atamumaliza.
Unajua unaweza kupata vitu SDA, wengine wanakufundisha mpaka unapotea. Be careful. Basi Zakayo yeye akaangalia huku na huku, akaona umati mkubwa, akaona umati unakuja na Yesu yuko katikati yao, na akaangalia hivi akasema, leo nimeisha, leo nimeisha. Kama huyu ndio Masihi, nimeisha. Kwa hiyo mimi nitatafuta mahali nipande nimwangalie Yesu, halafu labda hata nimuombe msamaha. Wanafunzi nao wanasema leo atakiona yule jamaa. Unajua wakati mwingi si hapa, wakati mwingi adui wako akipata sensa ama akifutwa shirika, una raha sana. Wengine unasema Kigiriama, nafikiri mnasikia mmekaa muda mrefu mwalimu. Olu hayo kwake mbele mbele ya mndashona. Rozi zina kwake rauswa zusi tatikishoma. Nitakuangalia hiyo kimbelembele chako, umefutwa shirika. Hivi basi huwezi kurudi mpaka ubatizwe. Nitakuangalia hivi. Nikwambia hayo mambo yako hayo yawache, wewe unaendelea. Zakayo was a home cast. Wayahudi wote walikuwa wamemchukia kwa sababu yuko upande wa Warumi na anawatoza kodi ndugu zake. Kwa hivyo akawa ni adui mbele za wana wa Israeli, ni adui. Kwa hivyo Yesu anapokuja na kusema yeye ni Masihi, akajua ya kwamba Zakayo ameisha. Mwanaume akatafuta mkuyu na akapanda. Nataka uisome hiyo sura tuisikize. Uache huu mdomo wangu. Hebu soma. Anza nayo ya pili.
Aya ya pili inasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika.
Na tazama. Hebu geuza hiyo mic bwana. Mimi naona hapa mko vizuri, mna mic nyingi. Soma.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Naye ni tajiri.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Yeye alikuwa anamtafuta tu Yesu amuone ni mtu wa namna gani.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
Akatangulia mbio, akatangulia akapanda juu ya mkuyu apate kumuona.
kwa kuwa alikuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale,
Alipofika mahali pale alitazama juu.
alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi,
Waweka kidole hapo. Weka kidole hapo. Zakayo akatangulia akapanda juu ya mkuyu. Yesu naye alipokuja kufika pale, yuko katikati ya mtu ya watu, akasimama. Zakayo akasema, nimekwisha. Nimekwisha. Huyu mtu amejuaje niko hapa juu? Hata amesimama hapa kabisa. Munaona vile ambavyo watu wanapopata habari za Injili vile wanavyodanganya. Habari zilikuwa zimeenda kwa sababu ni Masihi, akikupata atakumaliza. Zakayo yuko pale juu anatetemeka. Yesu amekuja pale amesimama, bado hajazungumza kitu kufikia hivi sasa.
Wanafunzi nao katika mioyo yao wanasema, huyu jamaa ameisha. Tumesema Masihi akija atakiona, kwa vile anadai anachukua kodi kwa watu wa Mungu, wa Israeli, vipenzi vya Mungu, wanaopendwa na Mungu, atakiona leo. Endelea.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi,
Endelea. Alitazama juu akamwambia, tulia, shuka upesi, shuka upesi. Anamalizia na kusema, Zakayo mwenyewe anamalizia na kusema, nimekwisha, shuka chini. Yesu mwenyewe anamtaja kwa jina lake, Zakayo, shuka chini. Kwa njia nyingine, leo nimekuja tumalizane wewe na mimi.
shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa
Kwa kuwa leo imenipasa.
kushinda nyumbani mwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda nyumbani kwako ufanye nini? Endelea.
Akafanya haraka,
Akafanya haraka huku anatetemeka, akashuka,
akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
akamkaribisha sasa kwa furaha. Ngoja niwaambie, kila kitu cha kutishana tishana ya kwamba wewe uko hivi hutaenda mbinguni because you don't want to reform, huo ni uoga unaoletwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hivyo ulivyo, una nafasi ya kuweza kuomba msamaha mbele za Mungu na Mungu akakusamehe katika jina la Yesu. Wengine ni wabaya kwa sababu ya maisha, wengine ni wabaya kwa sababu ya maisha. Lakini unapokaa vizuri na kumwomba Mungu na kukiri mambo unayoyafanya, mwambie Mungu, hata kama wewe ni mchawi, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie. Maanake wengine usiku anaenda alafu anafanya, unamwona yuko usiku alafu anafanya ni mshiriki. Na siku ya Sabato yuko hapa, Sabato ni njema, ni njema sana, Sabato ni mchawi, mchawi, ni mwizi, ni mzinzi. Lakini angalia, Zakayo alikuwa anachukiwa katika taifa nzima ya Israeli. Leo ameambiwa ya kwamba wokovu sasa mimi naenda kwako. Yesu anamwambia Zakayo, si mwingine, mimi ni kwamba, wacha tusikize kitu alafu niwaambie kinaitwaje. Hebu endelea kuzungumza.
Mstari wa 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote
Walinung'unika wote.
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Angalia sasa, angalia sasa. Angalia SDA kabisa, SDA kabisa. Yule anayeshikana naye angejua hayo mambo yake. We, yule hatari tengwa yule. Pastor, hajui kwa nini anashikana na yule. Yesu akashikana naye akasema, nitakwenda kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mmepewa mwanadamu ambaye umewachwa peke yako, kanisa imekuacha, marafiki wamekuacha kwa sababu ni wa SDA. Umepewa nafasi na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi walikuwa hiyo nafasi hawawezi wakaingia. Kwa sababu gani? Mpiga watu na huyu ambaye unampatia ushuru mwenyewe, ni nani ambaye ni mbaya zaidi? Wakina Yohana walikuwa wabaya zaidi.
Huyu alikuwa anafanya kazi tu na Warumi, basi anaonekana mbaya kushinda wakina Yohana. Amefika, Yesu anasema ya kwamba ijapokuwa wewe ni mtoza ushuru na ni mwizi, utasomwa katika pulpit katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Leo malaya Mary Magdalena anasomwa katika pulpit za Waasitie. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, nyosha mkono. Good. Good. Hakuna ubaya ambao utakuhinda wewe, utakuweza kuziba wewe na Mungu wako Yesu Kristo. Asante. Haya, twende soma, tuendelee. Nataka tufike mahali alafu nielezee kitu kidogo tuweze kufika mwisho. Soma, alafu ikawaje?
Mstari wa 8, Zakayo akasimama
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama,
akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
hiyo ni reformation sasa. Nusu ya mali yangu nawapatia maskini.
na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu
Ikiwa nimenyang'anya mtu kitu,
kwa hila, ninamrudishia mara 4.
namrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, wahubiri tofauti tofauti watakuja Malindi South, lakini kama hautatilia maanani unajiriski. You are risking yourself. Kama hicho ni Kizungu. Unajua kuna wazungu hapo. Mara ngapi wachungaji wamekuja hapa wamehubiri, oh, halalisha ndoa yako, halalisha ndoa yako. Ukiambiwa hivi hivi, sije mkanifukuza. Revival and reformation. Mwanamke amejaribu kujinyenyekeza ili useme siku moja, basi dani tutafunga ndoa. Wapi? They don't want to come into a compromise with that idea. Ngoja niwaambie watu wa Malindi South, Yesu atakuja kuhukumu ndoa. Usidanganywe. Utakuja kuulizwa, huyu mwanamke ulimpata vipi? Oh, kunde zikipika saa ingine haziivi. Oh, maharagwe ya soya yanakiungulia, sijui nini. Mambo haya yanazungumzwa waziwazi. Lazima ufanye revival and reformation kwa sababu unapewa wakati. Zakayo anasema kama nilimwibia mtu kwa hila 4 times. Wewe unafanya nini? Nimejua kama hii ni dhambi nitarekebisha. Unasema wewe mwenyewe kwa moyo wako. Wacha niwaambie kitu kimoja.